Jeshi la polisi mkoani Tanga limewakamata raia wa Ethiopia 44 kwa tuhuma za kuingia nchini kinyume cha sheria. Kutoka Tanga, Hassan Hashim anaarifu zaidi.
Akitoa taarifa kwa waandishi wa habari, kamanda wa polisi mkoani hapa Mihayo Miskela amesema wahamiaji hao wamekamatwa Februari 7 na 9 mwaka huu wilayani Korogwe katika maeneo tofauti. Kamanda Mihayo amesema watuhumiwa 40 walikamatwa Februari 9 eneo la Msambiazi wakiwa kwenye lori aina ya Fuso lenye namba za usajili T 108 AEW lililokuwa likiendeshwa na Fadhili Msigwa likitokea Arusha kwenda jijini Dar es Salaam.
Kwa hiyo kama askari huna taarifa ambazo ni thabiti kujua kwamba kuna nini humu, unaweza ukafunuliwa tu hapa ni magodoro, halafu karuhusu gari iondoke. Kwa hiyo baada ya kuyasukuma haya magodoro tukasikia mgurumo wa watu humo.
Kamanda Mihayo amebainisha kuwa wahamiaji wengine wanne walikamatwa eneo la stendi ya wilaya ya Korogwe wakiwa ndani ya basi la LM, ambapo baada ya kuhojiwa walikiri kuingia nchini bila kibali.
Wahamiaji hao haramu walipakiwa kama mzigo pale njia panda Himo. Walikuwa wanapelekwa Dar es Salaam, lakini walipaswa washushwe kati ya Mlandizi na Chalinze.
Akizungumza na Channel 10, mmoja wa wahamiaji hao amesema wametoka nchini Ethiopia kupitia Kenya kuja Tanzania kwa lengo la kutafuta kazi.
Sasa tunatoka Ethiopia, sasa tunatafuta kazi. Driver ndo analeta, sio sisi. Anatoa Moyale border Kenya.
Hii ni mara ya pili kwa wakimbizi kutoka Ethiopia kukamatwa mkoani Tanga katika kipindi cha mwezi mmoja. Nikiripoti kutoka Tanga ni Hassan Hashim wa Channel 10.